Naitwa Basi Ali Mtende, natokea Kijitonyama.
Umepokeaje matokeo leo? Mbona kama umepoa hivi?
Amna, nimepokea vizuri, ndio mpira. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusare, kuna kushinda.
Unadhani nini kimepelekea leo mtoe sare ya bao moja?
Ni mpira kwa sababu timu tunakutana nayo kubwa, ina uwezo mkubwa, na haya mashindano haya kila miaka mara nyingi wao ndio wanaongoza kuchukua hii ligi. Kwa hiyo yani tuseme ni matokeo tu ya kimpira.
Watani wako wamecheza hapa mara tatu na Al Ahly wamewafunga mara mbili. Kuna kitu ambacho kimekupa unyonge baada ya wewe kupata sare ukikumbuka watani wako wameifunga Al Ahly mara mbili hapa?
Kila mchezo na approach yake. Al Ahly walipokuja kucheza na Simba wana approach yao, walivyokuja kucheza na sisi wametumia approach nyingine. Yaani tofauti, michezo haifanani.
Leo nimeona umepiga msuli. Ilikuwa Baka Day. Vipi, umezungumziaje kiwango cha Baka?
Baka kila siku, hata mwenyewe kama uliangalia mpira uliona alichokifanya. Baka hajatoa mapungufu yoyote. Yaani katika mechi zote alizocheza Baka hakuna makosa aliyofanya. Baka yupo vile vile, kila mechi inayochezwa anafanya vile vile. Yaani kila anachoagizwa anakifanya.
Unatamani mchezo ujao iwe siku ya mchezaji gani?
Yoyote yule, sisi yoyote tunaenda naye tunaruka naye vile vile.
Na wenzako nimeona wamesema unatamani iwe Diarra Day. Sasa mzee wangu uko tayari kuvaa mlegezo?
Yaani sisi tunasikiza viongozi wetu. Sisi tunasikiza viongozi. Viongozi wakisema leo mchezo huu tunamtaka mchezaji fulani ndio awe katika mchezo huu. Sijui umeelewa? Sisi tunawafuata. Na ndio maana umeambiwa leo siku ya Baka watu wamekula misuli, wengine wamekula kanzu kama kawaida.
Okay, kwa hiyo wewe unaipenda hii. Kuna namna inakuhamasisha.
Sio mimi naipenda na wala inanihamasisha mimi tu. Inahamasisha hata nchi yetu hii. Kimazingira ya soka, ujue wale wakina Ally Kamwe wabunifu sana. Yaani wana ubunifu, yani wana ubunifu mkubwa. Yaani ukiangalia katika miaka iliyopita ya nyuma na sasa hivi vitu vili tofauti. Sawa, kuna watu walikuwa wanabuni kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi imezidi. Hata ukiangalia hata ile mechi yetu ya Simba na Yanga ya ligi, wao nao Simba walijaribu kubuni katika ile mechi walimweka nani? Kibu. Lakini sasa kwenye ligi ya ndani uwezo ukafanya kama vile sisi tunajuana wote. Unaona, mtu anakukamia mwanzo mwisho, unaweza ukashinda mwingine lakini wewe shughuli yako inakuwa pevu. Lakini sisi Waarabu hatujui sana. Wakisema Baka Day hawa wanajuaje? Ah, wanajua mechi tu kama mechi zingine. Sijui umeelewa? Lakini sisi wenyewe ndani kwa ndani, ukisema bwana umpe mechi mtu, hao utamuua.
Leo umepata alama moja. Grupu lilivyokaa, Yanga iko nafasi ya mwisho. Na ugumu unaonekana umezidi baada ya Medeama kumfunga Belouizdad. Sasa Al Ahly yeye ana 4, Belouizdad ana 3, Medeama ana 3. Na wewe leo umepata alama moja. Unazungumziaje nafasi ya Yanga kwenda hatua inayofuata robo finali? Kundi limeonekana liko gumu sana.
Kundi lipo gumu, lakini nafasi tunayo kwa sababu Yanga hata msimu uliopita mara nyingi mechi ya kwanza tulipoteza. Unaona, mechi ya pili kaja akatuamsha, lakini hata hivyo mechi nyingi tuloshinda za ugenini kuliko za nyumbani. Sisi mechi za nyumbani tunacheza kwa pressure sana. Hata ukiangalia hata mechi zilizopita kipindi cha nyuma, yani mechi za nyumbani tunacheza kwa pressure kubwa. Hata
Hiyo pressure inasababishwa na nini wewe unavyodhani?
mazingira tu ya timu yetu. Yani ndo tunayo hiyo hali yani. Kila mara nyingi sana kila miaka inatokeaga hiyo hali. Hata ukiangalia leo jinsi tulivyocheza. Nani huyu Max, tuseme nani? Nzengeli, Max Nzengeli. Max Nzengeli kachezeshwa namba 8. Hajaachiwa uhuru kama vile kwa sababu ya nini? Tulikuwa tunawaheshimu wale watu. Kwa sababu tunawajua vizuri na wao walituangalia mechi iliyopita. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana kutokana na mechi iliyopita yale makosa tuliyofanya, kocha leo akaona hapana, tusiende vile, lazima tuwe na mashaka na nyuma zaidi kuliko mbele. Na ndio maana mechi imekuja kutokea vile.
Ulikuwa unaelezea nafasi ya kwenda robo finali, ulisema kundi ni gumu, eh?
Kundi ligumu, nafasi ya kwenda robo finali inawezekana kwa sababu mechi zimebaki ngapi? Mechi bado zipo. Si ndio? Bado mechi 4. Tuna uhakika kwenda kushinda mechi ijayo ugenini, tuna uwezo tukashinda. Na hata yani uzuri wake hizi mechi sisi tumeanza kucheza mechi ngumu kabla mechi zingine zozote kutokana na kundi letu. Tumekutana na Mwarabu wa kwanza, tumefungwa ugenini. Tumekutana na Mwarabu wa pili, tumepata sare. Lakini tunaamini tunaweza tukapata matokeo sehemu yoyote kwa timu yetu tuna jinsi ilivyo.
Okay, asante sana.
Asante.